Kaja kuweka nongwa zake. Kwani mchezaji anaweza akaingia dakika 5 akafanya maajabu, hastahili kuwa man of the match? Na hata kama watu walioingia wamefanya makubwa nini na nini, lakini kuingia kwake dakika 5 hazitoshi, yeye akafanya makubwa na akawa man of the match.
Mchezaji bora wa mechi katokea kwenye dakika
Sasa hapa nitoe elimu kidogo.
Darasa.
Man of the match anaweza akawa mtu hata ambaye amecheza dakika 2. Hata dakika 1. Impact yake ni nini? Kwa sababu inawezekana mechi ikawa ilikuwa bila bila, alafu mimi nikaingia sub dakika 88. Dakika 90 mimi nikafunga goli moja na ndio hilo hilo moja likampira ukaisha. Na kuwa man of the match mimi.
Hata kama golikipa alifanya save karibia 100 huko timu.
Kwani man of the match ni goli?
Decisive moment ya ule mchezo ni ipi ilikuwa? Ni ya kwangu mimi. Goalkeeper nimemuulia. Yaani kipa sasa ame keep clean sheet yake, kafanya saves, katengeneza clean sheet. Lakini isingetosha ule mchezo kuamuliwa kwa clean sheet zake. Mimi ndo nimeenda kuamua kwa goli langu moja tu la dakika 2. Nimeingia dakika 88, dakika 90 nimeweka chuma. Yaani mimi nakuwa man of the match. Yule kipa awe man of the match.
Sasa, Maxi alifanya nini cha hatari ambacho kinatuthibitishia kwamba alistahili kuwa man of the match?
Unajua kwenye hizi tuzo zinazotolewa za mchezaji bora wa mechi katika ligi yetu, ziko baadhi ya mechi huwa mimi napata ukakasi kidogo. Yaani najiuliza kwa nini wamemchagua huyo? Kwa nini sio huyu? Kwa nini sio huyu? Na hii changamoto inataka kuwa kubwa zaidi kwetu. Ukienda mataifa yaliyoendelea, kwa mfano England, mashabiki wana uhuru pia na wao kumchagua nyota wa mchezo. Huwa wanapiga kura kabla mechi haijaisha. Na kuna watu wa technical nao wanaangalia pale majina waliokuwa wameweka anayepata. Lakini sasa huku sisi tumeweka kamati, lakini kuna muda naona kama haifanyi sawa sawa. Yaani Maxi matukio yake yaliokuwa na impact ni mawili. Kasababisha penalty Maxi ambayo Pacome Zouzoua alifunga.
Ndio.
Alafu aka-assist goli la Kennedy Musonda.
Ndio.
Haya, tuende kwa wachezaji wengine. Mzize kafunga goli moja, si ndio?
Ndio.
Goli
moja.
Haja assist yeye. Goli la pili kafunga nani?
Pacome.
Mudathir Yahya Basi.
Mudathir, okay, pasi ya Dube.
Pasi ya goli la Mzize la kwanza aliassist nani? Aziz Ki.
Aziz Ki.
Goli la Mudathir ka assist nani?
Dube.
Dube.
Goli la tatu linasababishwa kwa penalty.
Ndio.
Kasababisha nani?
Max.
Goli la nne assist imetoka kwa nani?
Kwa Max.
Alikuwa na impact kubwa kwenye mchezo kuliko wote. Ndani ya muda mchache aliocheza, kahusika kwenye decisive moments mbili.
Ndio.
Kasababisha penalty ambayo ilikuwa ni potential, kama asingechezewa rafa alikuwa na uwezo wa kufunga. Alafu ya pili ka assist kwa Kennedy Musonda. Kwa mfano Musonda angeapia kwenye score sheet mara mbili. Sasa alifunga goli la nne.
Ndio.
Mfano ingetokea akapewa assist akafunga goli jingine pale, Musonda alikuwa anaenda kuwa man of the match yeye. Hata kama Max ameassist goli moja na amesababisha penalty, lakini alikuwa anaenda kuchukua man of the match ni angekuwa Kennedy Musonda. Kaza dakika chache kawa na moments mbili ambazo zimeleta impact kubwa kwenye mchezo. Ka secure victory ya Yanga. Ndicho kilichotokea kwa Maxi. Yanga alikuwa anaongoza mbili, si ndio? Kasababisha penalty, goli, ka assist, yeye ndo amesecure ushindi wa Yanga, ndo ameulinda yeye. Kwenye dakika chache alizocheza Max Nzengeli, yeye ndo kawa na impact zaidi kwenye moment zilizozaa magoli. Kwa hiyo Somaji Gijiara, kwa nini asiambiwe man of the match?
Ndio.
Sasa ametoka na clean sheet pale. Kwa sababu mfano mechi angemaliza Khalid Aucho, ungesema kwa nini asiwe Khalid? Au let's say kwa mfano Chalamanda sikafungwa goli nyingi pale.
Ndio.
Lakini hajafanya saves nyingi yeye kuliko DR. Sikafanya yeye saves nyingi. Kwa kwenye mpira wa miguu man of the match huwa tunamzingatia kwa impact aliyokuwa nayo mchezaji katika muda aliocheza. Unaweza kucheza dakika nyingi usiwe man of the match. Mtu anacheza dakika chache tu Na akawa man of the match huyo huyo.
Hivi mtoko wa Dubai bado unamsumbua mtu? Mtoko wa Dubai bado unamsumbua?
Mtoko wa Dubai? Kama kuna mtu anasumbuka huko.
Mtoko ule wa Dubai.
Ya kisports yaliyomeki headline kwingineko.
Kwingineko ndio sehemu ambayo tupo. Mtoko wa Dubai umefanya nini wewe Pierre?
Mtoko wa Dubai na nguo nyeupe na boti kalikali kupita pembeni bado unamsumbua mtu? Nitoe kodi?
I say.
Kale hujauona ule mtoko wa Dubai wa mtu? Bado unamsumbua mtu uwanjani?
Kawaida kwenye vitu ambavyo vinatokea ndani ya kiwanja kuna vingine ni kawaida kuweza kutokea. Yaani hata ingekuwa hakuna cha mtoko wa Dubai wala nini, kinaweza ika happen.
Kwa Mobeto asilaumiwe.
Aha. Kuna shilingi za kutosha ambazo tunakwenda kutoa
Tumefungua kabisa.
Zimeshatoka tayari.
washindi.
Hapa kilichobaki ni
Aha, rasha rasha zile.
Okay, tuzungumze na washindi basi.
bonus tu hizo. Okay.
Aha, zile rasha rasha zimetoka, ndio.
Zimetoka 200,000 tulizomaliza nazo kwenye na nusu.
Sawa, bwana, kwenye kibwagizo cha anga la mbali Abdulgafari Ali Chisano Junior.
Bwana, leo hapa tunamzungumzia Emmanuel Adebayo na yeye anamweka wazi kocha wake bora ambaye amefanya naye kazi. Sasa cha kustaajabisha, unajua ukikaa ofisini muda mrefu na mtu, siku ukiambiwa umtaje kama miongozi wa wafanyakazi bora utamtaja kwa sababu umefanya naye kazi kwa muda mrefu, sasa umemjua uwezo wake wa kuchapa kazi. Sasa kwa Adebayo, kocha alomtaja kwamba amefurahi kuwahi kufanya naye kazi kuliko kocha yoyote amemtaja Jose Mourinho. Sasa cha kushangaza, yeye na Mourinho wamekaa pamoja miezi 6 tu Real Madrid. Wakati yeye kakaa miaka mingi na Arsene Wenger pale Emirates. Sasa sababu ni nini? Sababu ni kwamba bwana Emmanuel Adebayo anasema tofauti wa Mourinho na Arsene Wenger ni kama ifuatavyo. Anasema Wenger unaweza ukakosea ukafanya kosa moja mara tatu na lirudia rudia tu hilo kosa, na anaweza asikwambie chochote akakuacha. Akisema siku unaweza ukashangaa na kushtukiza, anakuja anakwambia, akikuona umerudia tena lile kosa, anakwambia hutakiwi kufanya hivyo, unatakiwa ufanye hivi. Sasa unaweza ukapata picha, eh? Yaani umekosea mara ya kwanza kosa, ya pili ukakosea kosa lile lile la mara ya kwanza, na mara ya tatu ukakosea kosa lile lile ukakosea mara ya pili. Arsene Wenger akufanyi kitu, anakuacha. Alafu anasubiri siku ukirudia tena lile kosa mara ya nne hiyo, ndo anaweza akafungua mdomo akakwambia kwamba hicho ulichofanya sio, hichi ndio. Sasa Adebayo anasema mambo yalikuwa tofauti kwa Mourinho. Anawapenda wachezaji wake na Mourinho alivyo, ukikosea ni hapo hapo mnamalizana.
Makavu live.
Mnamalizana. Yeye kummaliza Mo Salah pale mpaka wachezaji wenzake wa Chelsea walimuonea huruma Mo Salah, Jose Mourinho. Kwa hiyo Adebayo anasema Mourinho anajua namna ya kuongea na wachezaji. Sawa bwana. Anajua kuongea na wewe straight moja kwa moja. Ukifanya kosa tu anakufuata na kwamba bwana, hiyo uliofanya umezingua, utaratibu ulikuwa ni kufanya hivi. Kwa hiyo hiyo imemfanya Emmanuel Adebayo kuvutiwa zaidi na Jose Mourinho kwa sababu anamuona ni mtu ambaye yuko straight kuliko Arsene Wenger. Licha ya kwamba amekaa na Arsene Wenger zaidi ya miaka miwili mitatu. Kwa Mourinho amekaa miezi 6 tu pale Real Madrid, alafu akasema ndio kocha bora yeye kawahi kufanya naye kazi kuliko kocha yoyote.
Bwana, ndivyo anavyomaliza Abdulgafari Ali Chisano Junior kwenye kibwagizo cha anga la mbali.
Tisha kweli kweli.
Ila.